Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hukmu amaliyati zar'i a'dha'i al-khinzir fi jismi al-insan. Qad dhara fi al-alam al-ilmi al-hadith iktishafun ilmiyun tibbi lisalahi ba'dhi a'dha'i al-khinzir kalkulyati wash-shiryani wal-'ain لاستبداله بأعضاء إنسان أصيب بفساد تلك الأعضاء، وأنه ينتفع بها كما ينتفع بأعضائه، فهل يجوز هذه العملية؟ Hukumu ya kazi ya kupandikiza viungo vya nguruwe katika mwili wa mwanadamu. Hakika umedhihiri katika ulimwengu wa elimu ya sasa uvumbuzi wa kisayansi wa kitiba kwa kufaa baadhi ya viungo vya nguruwe kama figo na mishipa ya moyo na jicho, kwa kuvibadilisha kwa viungo vya mwanadamu aliyepatwa na uharibifu wa viungo hivyo, na kwamba yeye anufaika na viungo hivyo kama anavyonufaika na viungo vyake. Je, inafaa kazi hii? Jumhurul ulama ala anna al-khinzira najasun hayyan wa mayyita qiyasan lahu ala al-kalb, wa liqawlihi ta'ala fa innahu rijs, khilafan lil-imam Malik القائل بطهارته حيا ونجاسته ميتا، كما هو الحال في الحمار والقرد والذئب وغيرها من الحيوانات غير المأكولة، وذلك لأنه رضي الله عنه مخالف لهم في أصل القياس المقيس عليه في هذه المسألة، وهو الكلب، فإنه طاهر عنده ويغسل ما ولغ فيه تعبدا. وأول قوله تعالى فإنه رجس بأنه رجس لغوي، بمعنى أنه خبيث لا يجوز أكله، لا رجس شرعي مثل الأبوال والأرواث، كما أن المشركين نجس لغوي لقوله تعالى إنما المشركون نجس. Wanachuoni wengi wako juu ya kwamba nguruwe ni najisi hali ya kuwa hai na hali ya kuwa ni mwenye kufa, kwa kukisia kwake juu ya mbwa na kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, kwani hakika huyo nguruwe ni najisi. Kinyume cha Imamu Malik mwenye kusema kwa utwara wake hali ya kuwa hai na kwa unajisi wake hali ya kuwa ni mwenye kufa, kama ambavyo hiyo ndiyo hali katika punda na nyani na mbwa mwitu na sio kwa hao katika nyama asiyoliwa. Na hilo ni kwamba yeye Imamu Malik radhiyallahu anhu ni mwenye kuhalifiana na wanachuoni wengi katika asli ya kiasi yenye kukisiwa katika masala haya, nayo ni mbwa, kwani hakika huyo mbwa ni tahara mbele zake Imamu Malik, na kinaosho ambacho amevika ndani yake kwa kufuata amri, na amelitolea maelezo neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka aliposema, kwani hakika huyo nguruwe ni najisi, kwa kwamba yeye ni najisi ya kilugha, kwa maana kwamba yeye ni mbaya, hakujuzu kuliwa, si najisi ya kisheria mfano wa mikojo na madhi, kama ambavyo makafir ni najisi ya kilugha kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Hakika hapana vengine makafir ni najisi. Wa minal ma'lum annahu la yajuzu at-tadawi bin najasa li'umumi al-adillati fi tahrimi at-tadawi bil haram, mithlu qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi hadithi Abi Daud la tadawaw bil haram.
Wa min alharami tanawulu najasa wa hadhihi al-a'dha a'dha'u al-khinzir muttafaqun ala najasatihi baina al-fuqaha li'annahu muttafaqu ala najasati al-khinzir mayta wala tunqalu minhu hadhihi al-a'dha illa wa huwa hayyun aw mayyit fa in nuqilat fi hali mautihi faqad tanajjasat bil maut wa in nuqilat fi hali al-hayah falil'udwi al-munfasil min al-hayawan fi hali hayatihi hukmu maiti dhalika al-hayawan. Na ni katika lenye kujulikana kwamba mambo yalivyo hakujuzu kufanya dawa kwa najisi, kwa kuenea dalili katika kuharamishwa kufanya dawa kwa haramu, mfano wa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Daud, msifanye dawa kwa haramu. Na ni katika haramu kutumia najisi. Na viungo hivi, viungo vya nguruwe, ni kwenye kupatanwa jua najisi yake kati ya wanachuoni wa fikhi, kwa kwamba wao wamepatana jua najisi ya nguruwe hali ya kuwa ni mwenye kufa, na vihamishwi kutokana na yeye viungo hivi ila na hali ya kuwa yeye yu hai au ni mwenye kufa. Vikihamishwa katika hali ya kufa kwake, hakika vimenajisika kwa kufa, na vikihamishwa katika hali ya uhai, basi kina kiungo chenye kupambanuka kutokana na mnyama katika hali ya uhai wake, hukmu ya mfu wa mnyama huyo. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Muhammad Ahmad kutoka kule Dar es Salaam Madara.